Anamwiga mtu maskini roho yake. Na kesho anasema, kesho nitakwenda Tumbatu. Yeye angeuliza tatizo lililowakuta wananchi wa mtaa wa Chwaka ni nini? Akatafuta namna ya kwenda kulisolve. Watu wa Chwaka walipotaka kuweka bypass walikwenda kwa wenza wao watu wa Gomani. Mzee Kibindo ndivyo? Hebu nyanyuka kuone. Hebu njoo useme alikuja nani na nani?
Tukaambia sisi hatuna mashaka yoyote isipokuwa mfate utaratibu uliopo. Kwa hivyo walikuja Bwana Haji Shamata na wenza wao watu wazima. Halafu walipokuja tukawaambia utendeke utaratibu ulivyo. Kwa bahati wakachomeka pale pale tuliposie, lakini hawakutia kizuizi. Kwa hivyo hapo tulipoona mambo yanakwenda huku na huku, tukawaita, mbona hamkutia ile bypass? Wakasema a, maana mimi binafsi yangu nikamwambia, kwa sababu sisi tumeteta na wenzetu kwa hii, tumeteta na wenzetu kwa hii, mbona hamkutia? Au na nyie mnataka tu, maana mkiona tumekaa kimya mwafanza mbinu mpaka tugombane, na si hatutaki kugombana na watu. Wakasema kwa hilo hatutagombana. Tukakaa hata tulipoona tukawaambia sasa mpira wetu pale sie tunatoa, tukatoa mpira wetu, hatukutoa wao, tukatoa wetu na vitu vyetu tukenda tukafanya pengine. Sasa ndo wakasema kwamba tumewakatia maji, ye tuliwakatia, tuliutoa mpira wao.
CCM oye! Sasa muone hao watu. Sasa badala ya kuja wakaeleza tatizo, kama kuna vifaa ambavyo vinahitajika tukavinunua, kama tumeweza kununua vifaa vya milioni 60, milioni ngapi, tutashindwaje kununua kifaa cha 200,000, 300,000? Na ndivyo tunavyofanya kwenye hii kamati ya maji. Hebu simameni wanaume.
Mapinduzi daima, CCM ushindi lazima.
Hii ndo kamati yetu ya maji. Hawa jamaa wanajitolea, hawalipwi, wanajitolea kwa ajili ya watu wa Tumbatu. Endeleeni kuwa na moyo huo, Mwenyezi Mungu atakulipeni kesho inshallah. Wanakuja, kuna tatizo la sulusi, tunatoa 200,000, 300,000. Sasa kama na wao walikuwa na tatizo hilo, kwa nini wasije? Lakini kumbe walitaka kuyatumia maji siasa. Haiwezi kuwa siasa hapa. Huduma ya maji ni huduma ya wananchi, haiwezi kuingia kwenye siasa. Sasa kama walikusudia waigeuze kuwa ni siasa, haiwezi kuwa siasa. Wamechelewa.
Tumeanza kupiga honi na hawaelewani. Tumeanza kupiga honi na hawaelewani.
Sasa anakuja kusema kwamba maji wamezuiliwa kafu wasipate. Kwani yeye anajua jiografia ya Tumbatu? Hivi Uvivini hakuna kafu wanoishi? Hivi Gomani hakuna kafu wanoishi? Hivi Chwaka hakuna CCM wanoishi? Hebu nyanyuka. CCM oye! Sasa akili zao mbovu. CCM oye! Akili zao mbovu. Lakini hatuwezi kugombana kwa sababu ya tatizo la kiufundi la maji. Na siku ya pili akenda, anasema kenda kama naibu waziri. Hakwenda kama naibu waziri. Mimi nimekuja kwenye mkutano wa CCM, lakini nimekuja pia nikiwa waziri. Dola ipo haipo?
Mkuu wa wilaya, hebu simama.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Mkuu wa mkoa, hebu simama.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Ziara yoyote anayofanya kiongozi wa serikali, kuanzia naibu waziri, popote anapokwenda, lazima mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa awepo. Wasipokuwepo hawa, maana yake hiyo ziara haiwezi kuwa ziara ya kiserikali, itakuwa ni ziara ya chama peke yake. Sasa wewe umekwenda Kichangani kutaka kutatua tatizo kama kafu, utawezaje kutatua tatizo? Lakini angekwenda kama waziri, naibu waziri, angeweza kutatua. Yeye lingemkuta la kumkuta kule, angemlaumu nani? Amekuja licha ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa hajui, amekuja waziri wake hajui, katibu mkuu wake hawajui, zawa hawajui, masheha hawajui, na hiyo ndiyo serikali. Halafu unakuja unasema mimi nimekuja kama waziri. Umekuja kama waziri? Lakini Pemba wapi? Msimshangae. CCM oye! Sasa mimi nasema kwa vielelezo, na pampu hizi tumezinunua kwa kampuni ambazo zimetupatia invoice kwanza kabla ya kuzilipia. Tulipokea invoice tatu, tulifuata utaratibu wa sheria ya procurement, sheria ya manunuzi. Tukapokea invoice tatu za kampuni ambazo zingeweza kusupply pampu ya maji jimbo la Tumbatu, sio Haji Mwadini. Hakiki mambo hayendi kienyeji yenyeji, yanakwenda kitaratibu. Maana tulijua iko siku atokea Wazandiki kuja kusema uongo. Sasa leo tumekuja na vielelezo hivi. Halafu anasema eti anaweza akalimaliza tatizo la maji muda mchache ujao. Anasema uongo. Mradi huu wa maji ya Tumbatu ulifanyiwa stadi kwa gharama ya shilingi milioni 37. Alikuwepo yeye. Lakini baada ya kufanyiwa stadi ambayo ndio inaelezea huo utaratibu wenyewe wa mradi, tumehangaika sana kutafuta wafadhili. CCM oye! Mradi huu ukaweka mpango wa kuchimba visima viwili vikubwa ambavyo vitakuwa ni kwa ajili ya kisiwa cha Tumbatu peke yake, kutandika laini mpya kutoka kwenye vile visima, kutandika marine pipe kwenye bahari ya Zinganyasi mpaka Makutani, kutandika laini mpya ambayo itakuja kisiwani, baadaye kujenga matangi matatu ya maji, moja kubwa lenye uwezo wa kuhifadhi galoni 350,000 lijengwe Chupa, na jengine la kuhifadhi galoni 50,000 lijengwe Jongowe, na jengine lijengwe Ilala la kuhifadhi lita 50,000. Hili la chupa liwe na uwezo hata kama ikitokea breakdown kwa muda wa wiki mbili, maji yatakayokuwemo kwenye tangi yaweze kutumika kwa wanajamii ya Tumbatu.
Tukawa tuna tatizo ya marine pipe, maana pale baharini huwezi ukatandika tu pipe za kawaida, na ndio maana tunaendelea kupata tabu kwa ile pipe inayotumika sasa. Ni pipe ya kawaida, kwa hiyo haihimili vishindo vya bahari. Tukazungumza na wenzetu wa Irani, wakatusaidia marine pipe zenye thamani ya milioni 100 zikatandikwa baharini. Tukauuza mradi huu kwa ubalozi wa Marekani. Balozi wa Marekani kwa wakati ule walikuwa wagharamie karibu dola 450,000 kuukamilisha mradi mzima, lakini na wala hawakutupa pesa. Tulikubaliana nao, haja yetu sisi ni vifaa, ndio makubaliano yetu. Kwa hiyo Wairani wakatupatia mabomba yenye thamani ya milioni 100 tukayatandika baharini, na yapo mpaka leo, yenye uwezo wa kuishi miaka zaidi ya 50 baharini. Wamarekani wakaanza kuutekeleza mradi huu kwa awamu ya kwanza, wakatangaza tenda, wakampata mzabuni, wakatupatia yale mapira ambayo mnayaona yametandikwa huku kisiwani Tumbatu, na zile bomba ambazo tumeanza kutandika kutoka kisimani mpaka ilipoishia. Ya kuja kudanganya watu hapa, anasema kilomita 1 tu, kamwambia nani? Pale panahitajiwa mabomba 280. Sio uje tu useme kilomita 1 basi nitalitatua tatizo hili, nishazungumza na wakurugenzi wangu. Kama kuzungumza na wakurugenzi wake wangekuwa ishalifanya hili, mbona hawajalifanya? CCM oye! Lakini namshangaa sana ndugu Asumani Haziri, mwaka juzi alipokuja Mheshimiwa Rais kwenye maulidi ya watu wa Jongowe, yeye ndo alokuwa msemaji kwa niaba ya wazee wa Jongowe. Akumbuke mambo gani kamwambia Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais akiambiwa anatenda. Pesa zinazohitajika kwa ajili ya ukamilishaji wa mabomba na kufanya distribution, yani ugawaji, usambazaji wa mabomba mengine katika mitaa ya Jongowe na mitaa yote iliyoko kule Kichangani, pamoja na kuweka hiyo mifereji ya nje ni milioni 328,792,261. Atazitoa wapi hizi Haji Mwadini? Ili pampu ambayo tumenunua na transformer ambayo tushaifunga na kibanda ambacho kimejengwa, yeye anakuja kusema kwamba kibanda kile mamlaka ya maji kweli tumeshirikiana nao, lakini gharama zote zile zilizofanywa pale tumezifanya wenyewe jimbo. Sasa wenyewe alowasingizia kwamba wamemwambia hawana ushirikiano, wanamtafuta wakamtafune. CCM oye! Kwa hiyo pesa hizi kwa maombi na makubaliano yangu na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anazitafuta pesa hizi, si muda mrefu ujao milioni 328,792,261 zitapatikana ili awamu ya kwanza ya mradi iweze kukamilika. Lakini mradi huu, ujenzi wa tangi la Tumbatu chupa kituo na kujenga kituo kidogo, maana ukishajenga lile tangi halafu Unajenga na kituo kidogo, laini zote zitaanzia kwenye tangi. Laini inayokuja kwenye tangi la Jongowe itaanzia kwenye tangi na laini inayokwenda Kichangani itaanzia kwenye tangi. Pale patajengwa na mtambo mdogo wa kusukumia maji yatakayokuja kwenye tangi la Jongowe, maji yatakayokwenda kwenye tangi la Ilala Kichangani. Kwa hiyo gharama hizo za ujenzi wa tangi Tumbatu Chupa na kituo kidogo cha kuongezea nguvu za maji ni shilingi 200,362,464.